Najua nani na nani. Mchezaji wa kwanza kifungua goli anajulikana, ila na wapo wengine nyuma. Kwa hiyo Azamu haiwezi kasumbua. Leo furaha kwake kwa Azamu, kazi anayo. Leo Azamu kazi anayo kwa Azamu. Hamna jambo lote ila alama tatu mimi muhimu kuchukua na mimi naondoka kwa Azamu. Najua kwa kikosi chake yeye hatanisumbua mimi kwa kikosi changu, na tumekaa wenyekiti wa tawi na tawi letu la Yanga Afrika, tukajua pale sisi pointi tatu lazima tuchukue, kwa sababu watu wanamtegemea masteka wao mpaka sasa hivi wapo banzi wa pili, wapo chini ya kapeti, hawajui wanaenda wapi. Tusitake kuongea mengi sana, ila wasubiri wayaone.
Namna hiyo, mtazamaji wa Father Media, bado tupo katika tawi la Yanga hapa Mji Mpya kuzungumza na wenye timu yao Yanga, kwa sababu leo wenyewe wanakuambia wana jambo lao. Sasa sisi lengo letu ni moja, kuhakikisha kwamba mtazamaji unazidi kufahamu ni jambo gani ambalo wananchi wanalo siku ya leo. E bwana, kwema kabisa.
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kwa siku ya leo kukutana na Azamu. Hapo tupo na hakika pointi tatu kuchukua. Na huyo wa mbeleni anaokuja naanza kumuonesha huyu apate uoga, hata kwa wanaokuja wa mbeleni apate uoga kitu gani kinachofanyika hapa kwa Mkapa.
E bwana, jinsi unavyoongea unaonekana kabisa una ushindi, yani tayari, yani ni kama ushindi umeuona. Hebu tupe siri ya mafanikio, au kuna kitu ambacho umekiona behind the scene?
Kwa mimi timu yangu navyoikubali, matokeo yapo mkononi. Nimeshachukua matokeo naondoka nao. Wenzangu Azamu tu wanakuja ni kutimiza tu wajibu. Ila mimi matokeo yote nimeshachukua. Hamna kwa mchezaji wote pale atanisumbua Azamu kwa kikosi kile nilichokiona.
Lakini unacheza na timu ambayo kwa muda mrefu imekuwa ni timu ambayo binafsi tukizungumzia mchezo wa Dar es Salaam Derby, yani Azam na Yanga, ni mchezo ambao huwa hautafsiriki, kwa sababu tumeona michezo ambayo mingi iliyopita unakuta dakika 90 mtu anarudisha. Hii huoni kama inaweza kwenda kubadilisha taswira kwenye mchezo wa leo?
Kwa mfumo wa Azamu na mimi mfumo ule nimekaa muda mwingi sana na uangalia kwa mfumo wake hautanisumbua. Ni kwa ajili mfumo wake tupo nimeshauzoea, ni mfumo ule ule. Ni kwa hiyo mimi niangalie kikosi changu, je, yule mtu naenda kumpiga vipi pale kuchukua alama tatu za kuondoka nazo.
Kwa hiyo manake leo alama tatu ni muhimu,
Alama tatu mimi kwangu muhimu kuchukua kwa Azamu. Hamna jambo lote ila alama tatu mimi muhimu kuchukua na mimi naondoka kwa Azamu. Najua kwa kikosi chake yeye hatanisumbua mimi. Mimi
kwa sababu una kikosi ambacho kimeiva, kipo vizuri,
kimeiva tena kimeshaandaliwa.
lakini kuna watu wanakosekana maji.
Hata ikosekana nani, mimi kikosi changu mimi kipana. Kikosi kipana kuliko cha Azamu. Ndio maana Azamu hawezi akanisumbua. Sina mtu wa kumfikiria pale Azamu.
Lakini jana tumeona kuna kikao ambacho Azam alikaa iki viongozi pamoja na timu, lakini watu wengi wamekaa kwa ajili ya mkakati kuhakikisha kwamba leo Yanga mnaminywa.
Na kweli ilimekaa tumefuatilizia, ila kwa mimi hapa kwa kikosi changu na tumekaa wenyekiti wa tawi na tawi letu la Yanga Afrika, tukajua pale sisi pointi tatu lazima tuchukue, kwa sababu watu wanamtegemea masteka wao mpaka sasa hivi wapo banzi wa pili, wapo chini ya kapeti, hawajui wanaenda wapi. Tusitake kuongea mengi sana, ila wasubiri wayaone.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba leo Azam kakoswa koswa sana tatu.
Sio tatu, wao mwenyewe anajua, anaanza kufuliza huko 5 5 5 5 5. Nikikosea tu kidogo nitampiga tatu, nitaondoka. Ila huyu kumpiga goli 5 kitu cha kawaida. Mwenyewe anajua mziki huyu nani nakutana naye. Jirani yake tupo anamjua, nimeshampiga goli 5. Kila mtu anakuja pale nimeshampiga.
Jirani yake yupi? Hebu tufafanulie ili anayetutazama aweze kufahamu vizuri. Nani? Hapo unamzungumzia nani?
Jirani yake huyu Msimbazi, Simba Sport Club, nimeshampiga 5, mwenyewe ananijua. Mwenyewe ananijua. Si nikaja KMC nimeshapiga 5. Mwenyewe unajua mimi 5 5 kutembea wajibu wa kwangu mimi mwenyewe.
Kwa maana yake leo tena kuna tano nyingine.
Kuna 5 zingine, sio kuna 5 zingine zipo. Yeye mwenyewe tu aangalie, mimi 5 zipo mlangoni nimeshazishika 5 zipo. Sio hofu kwake yeye tu.
Bwana, au hii mechi ushaicheza kabisa? Maana tunasema kuna kucheza nje afu kuna kucheza ndani.
Hii mechi mimi tumeshaiandaa kabisa. Sisi tumeshaiandaa kwa ajili yeye ni mgeni kwenye mashindano. Mimi nimeshaanza kabla ya kwake yeye kwenye mashindano kashanikuta.
Au tutakwenda kufanya kama alichokifanya, au basi mimi sitaki kusema sana. Au sisi tutakwenda kusimama kwenye goli.
Ndio kwambiaje mjomba, asubiri muda tu wakati ufike. Anavaa jezi zake yeye tu anatusindikiza kama tutaenda kufanya naye mazoezi.
Lakini mechi tushaimaliza.
Tumeshamaliza muda goli 5.
Mtu anakufa tano yani.
Yeye hapa anakuja kufanya mazoezi tu anarudi zake uwanjani kwake. Ila mimi goli kambani.
Nani na nani sasa wanaingia kambani?
Ila wachezaji sio wale wanajulikana.
Wachezaji wale wale, ila siwezi kukutajia wachezaji fulani fulani waanze kukabwa, ila sisi wachezaji wenyewe wanaoshinda pale tunajua nani na nani. Mchezaji wa kwanza kifungua goli anajulikana, ila na wapo wengine nyuma. Kwa hiyo Azamu haiwezi kasumbua. Leo furaha kwake kwa Azamu, kazi anayo. Leo Azamu kazi anayo.
Kwa hiyo tumwambie tu Azam kwamba yeye ajikoke atakapojikoki, sisi tushamaliza mechi leo 5.
Tumeshamaliza mechi, tunamsubiri huyu hapa, namsubiri huyu wa banzo ya pili. Kwa jinsi sijawahi kukutana naye na nitakutana naye na nitakaa Mamelodi mimi ndo akukao nitamuumiza kichwa.
Nani Mamelodi?
Sio timu za hapa Bongo, sio Simba Azamu. Amna mimi timu hapa itanisumbua mimi. Mimi nitasumbuliwa na timu za huko. Ndio hapa tupu na msiba mzito kwa kutumia Mamelodi. Sio eti mimi nikae nimfikirie Azamu. Azamu nimfikirie Azamu ana nini Azamu? Azamu ana jambo. Azamu ana jambo kwangu mimi.
Mtoto mdogo tu kwa.
Kwa ajili kashaanza kushiriki kwenye game, mimi namuona. Sasa mimi atanisumbua nini? Mimi nitamfikiria Mamelodi, nitajua Mamelodi huyu ni mwanze vipi kuchukua pointi 3 nikiwa mimi nyumbani, ila nikiwa kwake huko ndio kidogo tuseme alhamdulillah, ila hapa nyumbani wewe mwenyewe unajua mtu ukija kwako ufanye unavyoweza. Sasa wanavyokuja kwangu hapa nitashindwa kuchukua pointi 3, itakuwa vigumu. Nitachomfanya yeye, najua nyumbani kwake ataenda kufukuza kocha, benchi lake lote la ufundi. Nitachomfanya hapa Mamelodi hapa, najua akifika kwake huko atafukuza benchi la ufundi lote, atajiuliza kama yule mwenzake nimempiga nje ndani, kwake nimempiga, kaja huko kampiga. Ndio maana kafu wameleta hasira kutogea huyu hapa, najua huyu nimpe kibonde mwenzake, ila akimpa timu ndogo ndogo hapa moja kwa moja naenda finali. Ndio maana ndio maana namsubiria mimi Mamelodi.
Kwa nimpe mtu mgumu.
Mamelodi ndo ananiumiza kichwa. Hamna timu yoyote, sio hapa Bongo, sitaki kuongea mingi sana. Ila mimi najua kwanza leo mjomba ni furaha. Leo tupo furaha.
Sawa, mimi tusubiri tuone.
Twashukuru, ni jambo la kushukuru. Mpira dakika 90, ila kwenye dakika 90 hizo za mpira mimi pointi zangu 3 nimeshachukua, nimeshaziweka kabatini. Sina jambo lolote kwa.
Mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Amina, amina.
Haya.
Nataka tena tukishinda tukutane tena kama hivi, uje utuge ongera yetu na pongezi yetu.
Haina shida.
Yeah.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Amina, nashukuru.
Namna hiyo mtazamaji wa Father Media, maneno yamekuwa ni mengi lakini maoni ni mengi. Sasa ni jambo la kusubiri tu kati ya Yanga na Azam nani atageuka kuwa mshindi. Mimi naitwa Gervas Machako, endelea kuifuatilia Father Media.